KTN.
Asante sana Vera Mura kwa taarifa hiyo. Shule zimefunguliwa rasmi hii leo kwa masomo ya muhula wa kwanza baada ya likizo ya miezi miwili. Hata hivyo, hali ilikuwa tofauti katika shule ya msingi ya Gatoto iliyoko mtaa wa Mukuru kwa Ruben hapa Nairobi, ambako shughuli zililemazwa kufuatia mtafaruku wa umiliki wa shule hiyo kati ya serikali na wasimamizi binafsi. Hali sawa pia ilishuhudiwa katika shule ya msingi ya Ngugu Ini iliyoko katika eneo la Kirinyaga kule, huku wazazi wenye ghadhabu wakivamia shule hiyo kushinikiza kuhamishwa kwa mwalimu mkuu.
Jumatatu asubuhi, wanafunzi waliovaa sare nadhifu walionekana mitaani na kwenye maeneo ya uchukuzi kwenye harakati za ufunguzi wa shule, wengi wao wakiwa wameandamana na wazazi na walezi wao, huku shule nyingi zikiwa tayari kuwapokea wanafunzi kwa masomo ya muhula wa kwanza mwaka huu. Hata hivyo, hali ilikuwa tofauti katika shule ya msingi ya Gatoto iliyoko mtaa wa Mukuru kwa Ruben hapa Nairobi, ambapo shughuli zililemazwa kufuatia mtafaruku wa umiliki wa shule hiyo kati ya serikali na wasimamizi wa shule hiyo. Kulingana na Gideon Motoko, mmoja wa wasimamizi wa shule hiyo, serikali inadai kumiliki shule hiyo ambayo imekuwa ikisimamiwa na shirika lisilo la kiserikali kwa zaidi ya miaka 30 bila mawasiliano rasmi. Kwa upande wa serikali, hii ni mojawapo ya juhudi za kurejesha shule za umma zilizokuwa zimenyakuliwa.
The school kulingana na community should have to go to the public school. Tumeipeana sisi kama wazazi.
It is quite unfortunate that people are not considering what has been built for the last 30 years, and someone salivating to come and take over an established institution that is not in crisis in the name of they want to make it a public institution.
Mimi nasema hiyo pepo, hata mimi ile rais anasema ya kushindwa kupinga hata maendeleo yote ishindwe hapa kwa Ruben, serikali ingie itutengenezee shule.
Kwingineko katika kaunti ya Kirinyaga, shule ya msingi ya Ngunguini iliyoko eneo la Ndia, wazazi walivamia shule hiyo wakitaka mwalimu mkuu kuhamishwa mara moja kwa madai ya matumizi mabaya ya fedha. Wazazi hao wanasema mapato yanayotokana na chai na kahawa iliyokuzwa kwenye shamba la shule hiyo yanapaswa kutumika kupunguza salio la karo, ili hali hawajui fedha hizo zinapokwenda.
Shida ni hii pesa wanaitishwa 4,500, tunaambiwa ni ya chakula, na sisi kama wazazi tunasikia kama ni nyingi.
Hiyo vitu yote inauzwa na lakini pesa hatuoni mahali zinaenda.
Hizo pesa mwalimu na wale committee members walikuwa wa zamani wanaenda wanazichukua, hatujui wanapeleka wapi.
Hii shule tunaelezwa vizuri, at least kila mzazi akienda nyumbani anajua pesa fulani huwa zinasaidia kutoka hapa shule.
Huku shughuli za ufunguzi wa shule zikitarajiwa kuendelea wiki hii, ni tamanio la washikadau mbalimbali katika sekta ya elimu kuwa wanafunzi watarejea madarasani na kuanza masomo yao ya muhula huu bila changamoto zozote.
Tukiwa bado kwenye masuala ya shule, ni kwamba huku shule zikifunguliwa rasmi hii leo kwa masomo ya muhula wa kwanza mwaka huu utakuwa